Tongoyo na wale wabunge wetu wote, na juzi hata mama MP wa Narok North amekuja. Tushikanishe kwanza ndani yetu ya serikali, tuunganishe, alafu tukimaliza ile wa Masai kidogo kidogo walikuwa wamepotea wameenda Azimio. Tujua kazi yetu sasa ni rahisi sana, kwa sababu hao wa Masai walikuwa wamedanganywa na hii watu ya ODM ya kwamba ati Rais William Ruto akichaguliwa ati tutachukua ile msitu ya Mau. Sasa hiyo uongo yote tumemalizana naye. Tumechukua mtoto wenu Soipan Tuya, tumemweka asimamie msitu. Sasa hiyo Mau ikipotea itapotea kwa mkono ya Soipan. Sisi na rais tumenawa mkono. Sasa ile siasa walikuwa wanaleta hapa bovu ya kumchafua rais na kumwekelea uongo ati ya kwamba ataingilia Mau ya Mau Forest. Hiyo siasa yote imeisha. Sasa wewe governor, na nimeshukuru sana, mimi sijasikia kelele kwa County Assembly ya Narok. Nataka governor na MCA nimwambie pongezi, muweke amani. Governor na MCAs wafanye kazi pamoja, ndio Narok yetu iweze kufaidika. Again, ningetaka hao wabunge wetu wote na governor na women rep mshikane. Senator akitaka kujiunga na sisi huko mbele ni sawa, kama hataki pia ni sawa, there is no problem. Tuungane, muunganishe hii Narok iongee na sauti moja. Zile kula kidogo kidogo ilikuwa imetoka nje ya rais, rais ni mtu ya hapa. Tuunganishe Narok, tuunganishe Narok iongee sauti moja, ndio tuweze kupata maendeleo. Pia Ole Tongoyo amelia mambo ya hii walimu 5 ambaye wameumiza wazazi hapa, si ndio? Na vile nimefika hapa pia hiyo wazazi nitaondolea nyinyi hiyo mzigo. Kwa hivyo tukiendelea mbele, naye huyu chairman wetu, huyu mtu mrefu kutoka Webuye, amesema vile tumeungana, ameona vile tumeleta maendeleo hapa, na yeye kwa timu zetu 3 hapa ataleta mpira 6, vijana waendelee kucheza. Kwa hivyo mimi niseme tumeshukuru sana, na kwa hii strategic plan Ole Tongoyo, that is the way to go. Unajua wanazungu wanasema failing to plan is planning to fail. Wewe umepanga 5 years na umepanga mzuri, and I'm very happy kuja hapa kuzindua hiyo strategic plan. Wewe endelea na ufanye kazi vile unafanya. Na pia niambie watu ya Narok West, huyu kijana Ole Tongoyo anasaidia mimi na rais sana pale katika chairman wa kamati ya usalama na utawala, na tunashukuru. Kwa hivyo ningetaka pia saa ingine nimuombee ruhusa. Msipomuona mimi na rais tumemtuma ng'ambo, tumemtuma Mombasa, tumemtuma huko pahali watu wanapigana, huko West Pokot, huko pande ya Tiaty, aende aangalie, atusaidie. Kwa hivyo ningetaka saa ingine ukiona rais na mimi tumempea kazi mingi, msukume sana, msisukume sana. Lakini pia Ole Tongoyo, ukimaliza kazi yetu ya rais unarudi hapa nyumbani kufanya kazi. Si iko namna hiyo? Si hata Yesu alianza kwa Jerusalem? Na pia Bishop, ningetaka kuomba msamaha, kulitokea shida, ungekuwa pale utuombee tufungue hili jengo. Naomba msamaha, watu wetu ya protocol walituangusha kidogo, tutarekebisha, utusamehe. Kanisa ni ya maana sana, kanisa ni ya maana sana. Na mimi kwa hivyo hii Narok nitatembea, hii Narok nitakuwa hapa, lazima nisaidie rais kuunganisha hii Narok, si ndio? Nataka ile Azimio ilikuwa hapa yote kidogo, yote tusukume. Ikifika 2027 wakuu hakuna pahali, hawana nafasi. Na ndio mimi nataka Ole Ntutu, Ole Tongoyo, Tonkei, wajumbe wetu, MCAs wote wafanye kazi pamoja. And Governor, I want to encourage you. Hiyo pesa umepatia MCAs 100 million per ward. That is the way to go. Ndio hii Narok yetu ipate maendeleo. Kwa hivyo mimi nimeshukuru. Kwa hivyo siku ya Jumapili nitarudi hapa Narok. Nitakuwa pande ile ya Kilgoris, tuko na makanisa 21, tutakuja kuchanga.
Kwa hivyo katika ile area mimi nasaidia rais kuunganisha, nimechukua hii Narok. Mnataka niichukue? Nikuwe nikija hapa. Sasa tangu tuchaguliwe nimefika hapa mara 7. Na bado nitakuja. Nitakuja hapa. Kwanza kama mmetengenezea nyama ile mnatengenezaga sitachelewa. Nitakuwa nikifika hapa. Na hii Narok tutaiunda vizuri na hao viongozi. Na mimi nataka viongozi wetu wote wakiongozwa na governor, MPs washikane, tuongee lugha moja. Lakini wewe sasa Ole Sankok, tangu tukutume Arusha naona umeharibika kidogo. Sasa wewe uko ndani ya serikali, unasema utaongoza maandamano. Sasa maandamano dhidi ya nani na wewe uko ndani ya serikali? Si huyu Ole Sankok ni serikali. Sasa anasema hata yeye anaweza ongoza maandamano. Sasa ataongoza maandamano dhidi ya nani? Kama iko maneno Ole Sankok, kuja tuongee kinyumbani. Hiyo ni maneno ya nyumbani. Hatuwezi enda hiyo barabara. Wewe ni part and parcel of government. So tutaendelea hii maneno yote kuangalia pole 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 pole. Huyu Sankok tulimtuma yeye Arusha, akae huko miaka 5. Lakini usikae huko sana Ole Sankok. Ukikaa hii miaka 5 ukuje ujipanga pange na hii watu ya Narok. Si mngetaka pia arudi? Lakini uangalie ile Wamasai wako huko Tanzania. Utuchungie hawa, uongee na hao, ukae na hawa,